Sasa inabidi sasa management mumnyenyekee mtu wa kuandika, au Diamond andike, au nianze kuambia wakina Rich Mavoko, wakina Harmonize, wakina Leo waanze kumwandikia. Inakuwa tatizo kwa sababu sasa mwisho wa siku na wale wasanii wanatakiwa focus na vitu vyao. Kupata madada Tanzania wanaweza kuandika mashairi wao wenyewe ni tatizo sana. Sawa?
Lakini Diamond, bado kuna wasanii wakubwa duniani mpaka leo hawawezi kuandika nyimbo zao na wanaandikiwa na bado wanapewa heshima yao kama wasanii ambao
Yeah. Wanafanya vizuri sana eh.
Sana sana.
wanafanya vizuri. Kwa nini unataka kuwa na tatizo nalo?
Sina tatizo nao, lakini sasa imagine ameenda kwa studio. Kwa itabidi nimsafirishe na mwandishi. Kuna project za Afrika kwa pamoja. Inabidi naanza kumbembeleza sasa, bwana kasafiri naye bwana kamwandikia, si unajua kapata shavu bwana ndugu yangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kigezo cha kwanza ambacho wewe utakitumia ni yeye kuwa na uwezo wa kuandika.
Uwezo wa kuandika, aweze kuandika cha kwanza kabisa. Masuala kuandikiana bana.
Mm.
Sasa
WCB pale kila mtu anaweza kuandika yeye mwenyewe kabisa.
mfano sasa hivi Babu Tale najua uko kwenye ndege na Rayvanny mnaelekea BET.
Wana BT.
Mm.
Inaweza katokea bahati yoyote kule Ray akabidi afanye ngoma.
So tu bahati. Jason Derulo amwambia akifika tu Ray aende studio kwake rekodi nyimbo
Akifika awasiliane naye.
Mm.
nyingine. Amefanya nyimbo.
Bwana bwana.
Jason anataka kumzimia sana Ray. Sana sana. Ambapo akifika tu studio fanya. Sasa kama Ray angekuwa juu kuandika tena, itabidi tuanze kutafuta sasa nani nani? Mungu wangu, sisi tumpigie nani sasa?
Ah, okay.
Bwana Babu Tale, Rayvanny, najua mnasikiliza. Safari njema jamani. All the best Los Angeles.
Yeah, na kila la heri. Speaking of BET, Diamond umekuwa ni mmoja kati ya artist ambao amekuwa nominated sana
Ah.
Sana.
na mwaka 2016 tunaweza kusema ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwako kwa sababu ulikuwa nominated kwenye awards kama BET, MTV, umeona bana eh?
Sana. Kweli.
Lakini mwaka huu haupo kwenye list. Kuna kuona tena kwenye hizi nomination miaka ambayo inakuja.
Ya sisi Sure, of course lazima niingie. Mwakani mimi lazima niingie. Unajua kuna kitu kimoja. Lazima uishi kwa plani na malengo. Na ukiangalia kuanzia mwaka jana mwisho, mwaka juzi mwisho mpaka mwaka jana, ulikuwa ni mwaka wa kuhakikisha na washika vijana wa Kitanzania nao wasikike katika muziki. Na ili wasikike ilibidi mimi nipunguze kasi yangu kwa sababu inachaga tu mawe. Ilibidi nipunguze mawe, niwashindilie tu hao mawe, kina Harmonize, sio kina nani wote, Ray, nyimbo zao, kwa sababu nikiita itakuwa ni mtafaruku. Ukiangalia mimi tangia nimeanzisha record label nimeacha nyimbo kama tatu labda. Nyimbo zangu mimi zingine nimeshirikishwa tu. Ilibidi nipunguze kwa sababu najua nikiweka nyimbo na waje kuona nguvu bado nyimbo zangu zitawaua. Kuna bidii sasa mimi nimembe mpaka nilikuwa nagombana sometimes na management. Wewe toa nyimbo kila dakika wasanii wako tu, wewe msanii gani ambaye kila namba jamani, ngoja ni kwanza. Na zile nyimbo na zile nominations nataka mtu achie ngoma mfululu. Mfululu mfululu ndo anakuwa bana hapa vurugu. Kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wamekaa vizuri kabisa. Ndio naanza mfululu wangu sasa na shamba kwa sababu nilikuwa South Africa juzi. Nilikuwa na baadhi na shootia na msanii mwingine pia hajatambulishwa bado, lakini nishashoot video zake mbili tayari, na kuna Darleen ameshoot video mbili, na nilikuwa na Rayvanny pia ameshoot video nyingine, na kuna na Harmonize mmoja huko anashoot video nyingine. Nishaambia kabisa huu unavyoanza hii wiki mimi naacha mashine zangu tu jamani, wasanii wa WCB sasa kila mtu ashajua mwenyewe anafanyaje, nitasimamia mimi sasa, msifikiri mtakwenda kwa Bennett, nikuachie mimi mawe yangu tu.
Oh. Oh.
So ilikuwa hivyo, na hata nakumbuka alikuwa anaongea Harmonize, akawa anawaambia da kicho kitu kinataka moyo sana, kwa sababu mtu usiachie mashine afu ukachia mashine za watu wengine na unaenda kuzipusha, unajua kabisa kama da hapa mimi siachia ngoma afu watu wanataka ngoma. Nataka mtu uwe na moyo sana.